Kumuelekeza mtu kwenye maisha sikufanya hivi. Mtu anavyoamka ndio mwenyewe kashaamua kujielekeza hivyo.
Sawa kabisa.
Na wewe unavyoamka ndio ushaamua kujielekeza hivyo. Wewe unaweza kunielekeza?
Ah, ni vigumu sana.
Sasa kwani uniambie mimi niwaelekeze wenzangu?
Unakuwa lazima kidogo ufikirie mawili matatu kwanza.
Nifikirie nini? Siwezi kumuelekeza mtu wakati mimi natafuta nielekezwe. Mimi mwenyewe namtafuta mtu wa kunielekeza. Na kwaje mimi tena kwa mwalimu kwa wenzangu? Lini nimeweza kusoma mpaka leo niwe mwalimu kwa wenzangu?
Okay. Nimekuona pia hapo na kinywaji pia, nataka kwanza nifahamu kwanza hiki.
Hii kampuni yangu kubwa kabisa wine. Hii ni kampuni yangu. Kwa hiyo lazima nikiwa kwenye matangazo ikae mbele.
Oh. Doto, unaangalia nini hasa unapo?
Kama ninapopendaga kampuni yangu ya JNM Cargo.
Oh.
JNM Cargo au kwingine na kampuni ya wine.
Safi sana. Unaangalia nini kufanya kazi na kampuni yote ile, kuingia na mkataba lazima vigezo gani hasa?
Hakuna vigezo zidi ya pesa tu. Vigezo ndio unaanzisha kampuni. Wewe umerogwa ni?
Yeah.
Vigezo ndio unaanzisha kampuni. Watu wanataka pesa tu.
Yeah.
Awe mjanja awe muongo atajua mwenyewe. Mimi ni influencer. Mimi kazi yangu kumhamasisha. Yeye ndio kajitambulisha na vibali basi. Ina maana mimi ujue, unaona sisi ma influencer, sisi tuko pande zote. Tuko kipande cha kuisaidia serikali, tuko kipande cha kukusaidia biashara yako. Ina maana hata ukiwa muongo unatafutwa, mimi nitapokuposti tayari. Kwa hiyo ukija kwangu jipange uwe mtu mwema.
Sasa kabisa.
Kwa sababu mimi maneno yangu mawili dunia nzima inaangalia.
Unaelewa.
Kwa hiyo sisi tuko kote kote kukusaidia biashara yako ipate watu na kukusaidia watu wakuone mtu mwema. Sawa?
Sawa kabisa. Umekuwa ukiwaelekeza wasomi kuhusu namna ya haya maisha. Sasa wakati mwingine ukawa na elimu pia lakini ukashindwa kusimamia kwenye maisha. Na wengine ambao wamekuwa wakikuelewa na wengine pia hawakuelewi. Ndio tunataka uzungumze kidogo kwenye hilo.
Ngoja nikwambie, kwenye maisha huwezi kumuelekeza mtu, narudia tena. Si kutoka huko huko.
Yes.
Wewe unaweza kumuelekeza msomi sasa? Mtu ushaambiwa msomi, unawezaje kumuelekeza?
Labda
Msomi anakubaliki au wa mwisho?
watu wanabishana sana kwenye hilo.
Msomi anakubaliki awe watatu au wa pili? Msomi sana anakubaliki awe mbele tu atuelekeze sisi. Sasa kwa nini unataka kunigombanisha na wasomi? Mimi wasomi nawapenda, wasomi ndio wanifanya nivae mashati mazuri nipendeze. Wasomi ndio wanifanya niweke nywele matuta. Kwa nini acha kunigombanisha na wasomi? Wasomi oe, wasomi hai, no conclusion. Na leo kama sikosei, mdogo wangu Garabia na graduation yuko Mlimani City, ananipigia sana, anasema muda si rafiki.
Oh.
Si unajua huku mna mambo ya kazi, mambo kidogo ya sekta, mambo ya kibinafsi, mambo ya kitaasisi.
Sawa kabisa.
Nimemwambia mdogo wangu nitawahi, lakini naona nitachelewa.
Doto, nataka napata nisikie neno lako moja bana. Unajua wewe na Manara amekuwa ni watu fulani hivi ambao mpo kiasi gani? Sasa mbona kama yenyewe kabisa hii.
Wewe bwana ushaanza maneno, wewe mnafiki. Kwa nini uniambie kama yenyewe?
Imeona inang'aa hii mwenyewe.
Na mimi siwezi kukwambia, na nyamaza kimya, tuendelee. Wewe ndo wewe jibu na wewe comment zako.
Ila pesa ndefu.
Sijui. Weka kidole chako kama kijaungua. Maana sababu ukishika lazima uungue, sababu ni madini.
Usiniambie.
Sijui. Sijajua kuvaa.
Nataka nifahamu
Acha hata mkiniona mshamba, maisha yanayotokea unayajua. Niache hivyo hivyo ninayofanya, nione mjinga, nione zoba mimi. Maisha yanayotokea ukihadisiwa, yaani unifuatilii tena, unaacha kabisa, unarudi kijijini. Kwa hiyo ninayofanya niache kwa umri nilokuwa nao.
kabisa.
Kwanza siamini kasa hizi wewe ungeniangalia hivi. Kichogo bichwa box wewe.
Okay. Nataka nifahamu wewe na Manara pia mmekuwa ni watu ambao mnashirikiana sana kwa mambo mengi sana, familia, kwa michezo pia na nini. Unapoona Manara wakati mwingine anaposemwa semwa na nini, kwa upande wako kama kifamilia pia unapoona mjini mambo yanaenda tofauti, mnaongea mambo gani hasa na yeye?
Mdogo wangu, habari gani za kuniuliza bwana? Kwenye maisha mtu yote lazima asimangwe. Hata uwe mwema, uwe mfanya mpiga ibada, uwe pasta, lazima ukitoka pale kuwahubiria watu ukiwapa kichogo wanakusema. Sasa kwa hivyo ndio kawaida kwenye dunia. Nashangaa mtu kusema wakati mimi ndo kila siku nikiamka watu wako midomoni mwangu, jina langu wanalo, kwa mabaya kwa mazuri. Kwa hiyo siwezi kushangaa watu mkiona wanafarakana, ni jambo la kawaida kwenye kutafuta pesa. Kwa mimi mtoto mjini naweza kutafuta pesa. Yaani watu wakinichukia mimi ina maana nimekuzidi kitu, pesa au nini, au kuna kitu tunakitafuta ili kionekane.
Sawa kabisa.
Hivyo tuwezi kugombana ghafla tu.
Sawa kabisa.
Labda tunatafuta pesa au kuna kitu tunakitafuta kionekane. Ndio mipango ya mjini. Lakini siwezi kumjaji huyu nani huyu nani, kila mtu na maisha yake.
Yeah, sure.
Duniani kila mtu mkorofi. Kila mtu mkorofi duniani. Sawa mdogo wangu, hata wewe mkorofi ukiingiliwa kwenye maisha yako.
Nabadilika hapo hapo.
Lazima ubadilike, ugali wako unapotea, mambo mengi ya kidunia. Hata mimi unaniona changamoto nyingi nakutana nazo kaka yako, lakini navumilia kwa sababu najua nilikotokea hawa hawajui.
Sure.
Kwa hiyo mtu akinitia singi, akiongea lolote mimi kwangu ndo nachekelea, naona nimeshiba. Yaani mtu akinipa neno baya kwangu shibe. Sawa, nyi wanahabari wadogo zangu, watu wanahabari aseme mnanitafutia sababu tu. Mnipandishe basi la kijani. Wewe ana habari.
Lakini kwenye hili, lakini sio kwa ubaya, lakini kwa uzuri, lakini kuhusu Mwijaku kwamba alimjuza amemsema kakako yule.
Mdogo wangu, ngoja nikwambie, haya mambo hutakiwi kwenye maisha.
Kila mtu anatafuta riziki yake, ndio narudi pale pale. Kwa hiyo duniani hakuna sosemwa, hakuna sogombana na mwenzie. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea na maisha yale yale ya kawaida kila siku. Yalopita yamepita. Kuna mazito yamepita kushinda haya mliyosikia juzi. Kwa hiyo hamwezi kulingangania jambo wakati kuna majambo yamepita mazito nyuma. Haya si kama vile maji ya kunywa.
Unamsamehe bure Mwijaku kwenye hili.
Mdogo wangu, kwenye maisha unatakiwa kumjaji mtu wala kumfikiria kwa nini kagombana. We nani? Sawa. Leo akipatana. Haya, leo wewe wanakushabikia kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwa nini wewe unagombana na mzee wetu sijui nini? Hakuna. Waache wote wale wakubwa. Wote wale wakubwa. Yule mdogo yule kaka yake. Kwa hiyo wote wakubwa. Kwa hiyo waache wenyewe watakuja watapatana. Vitu vya kawaida kwenye jamii.
Kabisa.
Hatuwezi tukashangaa mainfluencer kama sisi. Sawa bwana, au watu wa mitandaoni kama sisi. Ni vitu vya kawaida kwenye dunia.
Sawa kabisa.
Ndio maana narudia tena, labda kuna kitu wanakitafuta kionekane au labda wanatafuta pesa. Hivyo. Kwa hiyo sina la kuongea baya. Mimi ni mwanamichezo, mimi ni mwanaharakati, mimi ni msanii, mwanatasinia, yote yangu.
Hapo hapo kwenye
Nakutana na watu wengi. Sawa, mimi ni influencer.
sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi kote kote nawapenda wale.
Hapo hapo kwenye
Niwaone kila siku kwenye mitandao ya kijamii.
hapo hapo
Niwaone faraja zao ndo kama tunafurahi duniani.
sawa kabisa.
Hutaki kuongea baya. Kwa nini uongee baya?
Lakini hapo hapo kwenye kujuana na watu wengi na hivyo Diamond pia amekuwa ni kama mdogo wako ambaye umekutana naye pale Wasafi, siku nyingi ukienda.
Sababu yangu inaonekana jamani, maana watu mnasema go mzee umekufa.
Inaonekana vizuri.
Hata yeye mnaniambia mimi nimekufa, yo nimeuza, nimefilisika. Kwani nishakuaga na hela lini? Lini nishakuaga na hela? Washamba nyi bichwa box. Vichogo virefu kama ndege mnani. Kwa hiyo watu wamefilisika, zilikuwa nne huku na huku. Lini nishakuaga na hela? Ushakuniona ukaambiwa hii eneo langu. Ushakusema hii sheri yangu, haya maduka yangu. Acheni ushamba nyinyi. Vijiba vya roho, kweli riziki mwanzo wa chuki. Hizi hapa zipo tu ndani. Nikichoka nauza si zangu. Kimfacho mtu chake au ushakwambiwa mimi nina ofisi. Natengeneza hela. Wewe ushakuizoea hela? Hela inazoeleka. Haya, ngoja nikupe hela uikatae. Shika basi mlingoti. Huu hapa, kataa basi. Vichogo ni. Hela inazoeleka. Mtu akija na hela anachukua. Mimi jampu jampu no position, mfanya biashara, mwekezaji. Unajua maana uwekezaji? Yaani ulikonunua kaja mtu kakupandia dau umeuza, ndio uwekezaji. Kwa hiyo kichogo kama wewe ukija na elimu yako si una masters na kuuzia. Toka na masters yako, kavae uonekane.
Mdogo wako jana, Diamond jana bwana akapostiwa bango la watu na Zuchu bwana. Akasema nikutana na kakaangu.
Bana, mdogo wangu ngoja. Kuna wengine wanapangia kamganga hii, kuna mwingine anapangia mchezo hii, kuna mwingine anasema ya vijola hii, kuna mwingine anasema huyu mtu asifike mtaani kwangu nimpe bouncer hii.
Share na sisi wadogo zako. Mwingine anafanya batazali.
Tulia basi, mbona una haraka mwanahabari? Yaani huko kunitoa kwenye reli. Kuna mwingine anasubiri kila asubuhi anachukua hii kwa bosi wake.
Ziingilie nyingine.
Sawa jamani. Kuna mwingine anasubiri kila siku jioni anapewa hii na rafiki yake akitoka kazini. Basi na mambo mengi tusionyeshe sana kwa sababu mashetani.
Nyingine akujengea.
Kuna mwingine anaenda kununua tofali, kuna mwingine anasema leo akakae baa yote block astarehe miguu juu. Kuna mwingine anasema yeye anamvizia ex wake ampe hata hii kidogo alichopata. Kwa hiyo ina mambo mengi jamani, tuheshimiane.
Ruth.
Usinione mimi mjinga, wewe mjanja mbona huna hii? Mpaka ukakae juani kwa mtu msujudie. Mimi nimeamka tu nimeitwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Harwa, ukinichukia wewe wengine wananipenda. Ukiongeza wewe chuki wawili wanaongea wananipenda wanaongezeka. Kwa hiyo maisha ndio yalivyo. Jump jump no position. Who are you? Standard 6 standard 7. Darasa silijui. Asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi. Mtoto wa marehemu mjukuu wa kaburi. Umezaliwa kwa makusudi, unaishi kwa bahati mbaya. Ukiona limechana lishasomwa hiyo. Habari ndio hiyo. Maskini hana kiapo, fukara ashauriki. Ulisikia lini fukara anashauriki? Mganga Mungu tunaambiwa kila siku mitishamba imani.
Omari.
Wewe mwenyewe ukimaliza dua lazima useme Mungu nisaidie. Sasa kwa nini unajiita mganga? Acha porojo wewe kichogo. Wadogo zangu nakupendeni sana na habari.
Asante sana.
Asante sana.